Unajua Ruto ako na shida mingi sana. Sasa we unang'ana na TikTok bado uchukisha hata bei ya unga moja jamani. TikTok hata TikTok sahii utoe, tutapost tu bado vitu, hatutakosa njia. Si kuna FB na bado kuna WhatsApp, bado kuna vitu mingi tunaweza post. Kwa hivyo enda utoe TikTok ukae nayo. Hata nimeona huyu msichana wako, hata yeye pia anakuwa, hata ukitufinya sisi bado utakuwa umemfinya. Mambo na huyu Jackson Matako, sijui ni Matako kama ni Mandago. Mambo na Matako Jackson, wacha akae ndani. Juu kuibia wananchi hiyo kitu mmezoea. Na kama wewe mwenyewe kwa hiyo serikali ambayo unaibia mpaka wananchi. Wacha Matako akae huko na Matako yake huko ndani. Hiyo wacha tulie tulie. Hata sisi tumekaa huko na tumechoka na kukaa huko. Mambo na bipartisan talk. Hiyo naona hata hakuna kitu tunaunda hapo. Tumeshaibiwa sisi. Kwa hivyo mimi nasema hiyo mambo yenye Raila aliweka list mingi ya oh, gharama ya maisha irudi chini, oh sijui nini. Hizo vitu ni nonsense. Mi kenye ningeambia Raila Amolo Odinga angeweka list number 1 mpaka 10. Number 1 aweke fungua server. Number 2 fungua server. Number 3 fungua server. Mpaka 10 fungua tu server. Angekuwa tu Kalonzo akiuliza number 2 yako nini, fungua server. Number 3 nini, fungua server. Number 4 server. Kila kitu server. Number 10 fungua server. Kila kitu kwetu server. Juu unaona sasa hii hata sisi hatuna shida. Wacha unga ikuwe milioni 10 lakini Raila apewe haki yake. Wacha unga ikuwe 10 million lakini Raila Amolo Odinga kuwe president. Hii mambo na mnasema nani anashinda akiongelea my party leader George Wajackoyah. Huyu jamaa wa makoti huyu Meno Waya. Mwambieni Meno Waya yeye mwenyewe ni kama mtu amejikinga mvua pale. Wajua Gachagua apige kama kuna mtu anakuwa apige mahesabu hii Kenya ni Gachagua. Gachagua kitu ya kwanza hana chama. Anakaa kama mtu ambaye amesaidiwa kujikinga mvua na umbrella. Sasa hii Gachagua kama anaweza tolewa pale, ambiwe wewe Gachagua sasa we step, utaenda wapi? Sasa hii hata Gachagua mwenyewe sasa hii ukiweza ulizwa tu vizuri, wewe uko na hata MCA moja mtu hana. Na anashinda akiongelea mara o mara o mara o. Mtu mwenyewe ni sura mbaya, hata hawezi enda kuomba msaada nje. Anashinda pale akiongelea huyo jamaa anashinda akiongelea Wajackoyah my party leader kwa nini? Jamaa hana party yako tu pale. Kitu ya pili watu wanasema sijui eti mambo na sijui Kisumu inafaa igawanywe sijui tukae huko. Tutakaa. Lakini sasa sasa hii mkitoa Wajaluo, Kenya mtaita aje? Juu amshua sasa hii mkiweza toa tu Wajaluo waseme tu si yenyewe tumejiondoa kwa hii Kenya. Tukae Kisumu, hatutakuwa tunaita Kisumu Kenya, mtaita aje Kenya? Sasa lazima watu wa Kenya, lazima watu wapige mahesabu. Sisi tuko tayari kutoka hii Kenya yenu. Tutoke tuende tukae Kisumu. Mtaita aje Kenya? Na bila Kenya, bila Wajaluo hii Kenya, kama hatuko hii Kenya, hamtaweza. Na mkitaka tuende sisi hatuna shida. Kisumu street ni hapa tu, kutoka mpaka Kisumu ni 1000. Tutaenda. Tutachange jina, tutakaa huko. Na msikuje kututembelea. Tunaenda huko, tunakaa huko, tunachagua Raila Amolo Odinga president, anakuwa huko. President hakuna upinzani huko, ni yeye tu. Na unajua Nyanza hatuna time ya kusema sijui oh party zimekuwa mingi. Nyanza chama ni moja na ni ODM. Ukitaka kufungua chama yako toka hapo enda Mount Kenya huko fungue chama. Chama ni moja na Raila Amolo Odinga ndio mtu wa kusema kwa hiyo chama. Na mlikuwa mnasema oh sijui blood sijui. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mkiwa mnaongea Kizungu mnasema blood is thicker than water. Mnasema blood ya watu gani? Sasa ukate Raila Amolo Odinga damu hapa na ukate ya Ruto hapa. Utaona hiyo ya Ruto itakuwa ni kama maji ya omo, itamezea chini. Ya Raila Amolo Odinga itabaki hapo juu. Kwa hivyo sasa hii tukipiga mahesabu, tupige mahesabu, lakini mambo na bipartisan talks sijui ikianza kuongea hapo hatuko sisi. Sisi tunataka na wacha niwaambie, unajua server inaenda kufunguliwa, I'm sure. Na server ikifunguliwa hivi ndio venye itakuwa kwa wale watu wenye hawajui. Tutafungua server, tunataka kuona kuanzia 2012, kuanzia 2013. Na tukipata Raila Amolo Odinga alikuwa ameibiwa 2013, tutampea kwanza 10, akalie kwanza hiyo kiti for 10 good years. Hiyo ni hiyo, hata hatujaenda hiyo hata tujakuja 2017, akalie kwanza 2013, akalie kwanza for 10 years juu alikuwa ameibiwa. Hiyo 10 years yake ilikiisha, tunarudi tena kwa server, tunafungua, tunaangalia ya 2017. Aliibiwa 2017, anakalia tena bila election. Hakuna kwa election, anakalia tena hiyo 2017, anakalia tena another 20 good years, 10 years. Hiyo 10 years ya Rao ikiisha, tunarudi tena kwa server. Fungueni server, tunaangalia 2022 aliibiwa, kalia 10 years. Hiyo ni 30 good years bila election. Baada ya hapo tena ndo tunaweza sasa uchaguzi ingine sasa. Unajua hiyo wakati hakutakuwa na mambo na kuiba kura. Juu ndio hata uwizi ishe. Juu hawezi tuambie sasa hii sasa ikifunguliwa alafu mseme eti yo kura ilikuwa imeibiwa 2022 pekee. Hakuna kule ibiwa. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa amekalia tu kiti ya Raila Amolo Odinga. Na amekalia for 10 good years. Moi alikuwa amekalia kiti ya Raila Amolo Odinga. Akienda kukalia hapo tunaanza kuhesabu Raila Amolo Odinga alianza kuibiwa kuanzia lini? 10 good years tunampea. Tena ingine nifungua server 10 good years, tena ingine fungua 10 years. Baada ya 30 years ndio mnaenda sasa election. Hiyo mpende msipende. Nimemaliza. Next.